Nimefurahi sana kuwaona sana. Nilikuwa naitamani hii siku ifike kweli kweli. Mimi ndio mtu wa kwanza kushona sare kabla sare haijakuwa sare. Na hii sare isingevaliwa hapa vita vingekuwa vikubwa sana. Maana nilikiona hichi kitambaa nikachukua nikaenda nikashona sketi, nikamwambia Rasi, shule ikiisha hii ndio sare ya shule. Hii ni shule maalum ya wasichana. Kwa shule maalum lazima iwe na vitu maalum maalum, si ndio? Lakini shule maalum lazima iwe na watu maalum maalum kama nyie vile. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwaona, kumbe mmevaa mmependeza sana. Na mimi nilikuwa najiangalia leo kwenye kioo nikajua nimependeza. Hapa nina imani wapiga picha watanipiga picha nzuri niweke kwenye status ili na mimi watu waone leo nimeenda shule asubuhi. Nimefurahi sana kuwaona, lakini naomba wote kwa pamoja tulioko hapa tuishukuru sana serikali na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwanza kwa kutupatia fedha nyingi. Hapa pameingia fedha zaidi ya bilioni 3 na fedha bado zinaendelea kuja kwa ajili ya kumalizia miundombinu iliyobakia hapa. Lakini kingine kikubwa cha pili, tuendelee kushukuru viongozi na waasisi wa nchi hii kwa kuendelea kuifanya Tanzania iwe moja. Nyinyi mliopo hapa wote mmetoka maeneo tofauti. Nani yuko hapa katoka Tabora? Nyosha mkono juu. Dar es Salaam, Shinyanga. Dar es Salaam wangapi? Nyosha mkono. Shinyanga, Tabora, Bukoba, Simiyu, Tanga, Morogoro. Mmeona? Nchi nzima tuko hapa. Na hii ndiyo nchi ambayo waasisi wetu na viongozi wanaenda kutuongoza wanatamani kuiona. Kwa hiyo hapa kwanza tuta blend pamoja kama taifa, kama Watanzania. Tutajuana, lakini pia tutasoma, tutapata elimu. Na hili pia ningependa niendelee kulisisitiza kwa wananchi wa mkoa wa Manyara, kwa sababu tunakwenda kujenga sasa hivi shule ya wavulana ya mkoa wa Manyara. Na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameshatupatia bilioni 4.1. Imeingia, ipo kwenye akaunti na ujenzi umeanza kwa shule ya wavulana ambao tunategemea sasa nao wakija hapa watoto kwenye maeneo tofauti. Mtakuja hapa mtasoma, lakini pia mtaiona Manyara. Wangapi walikuwa wanawaza kuiona Manyara siku moja? Lakini leo tumeiona Manyara. Kati yetu hapa wangapi ambao hatukuwahi kuwaza kwamba tutakwenda kwenye sehemu mbali zaidi? Manyara ni sehemu nzuri, si mmepaona? Hali ya hewa nzuri, kuna kabaridi fulani hivi katamtamu. Asubuhi kana kukataza kuamka, lakini lazima uamke maana utapigwa bakora ukichelewa. Lakini nina imani mmekuja kwa ajili ya kusoma, ninaomba msome. Sisi mkoa wetu ni mkoa unaoongoza kwenye taaluma. Matokeo ya kidato cha 4 cha mwaka huu, no, cha sita. Cha sita. Hatuna division 4 wala 0. Tumezifuta. Tumebakiza division 3 chache ambazo mwaka huu tunataka tuzifute. Na huko tunakoelekea huko mwaka huu mmoja mpaka mwaka ujao, mkoa huu utakuwa na shughuli moja tu ya kutoa division 1 tu kwenye nchi hii. Kwa sababu miundombinu ya elimu mizuri ipo, tuna walimu wazuri, tuna imani wanafunzi pia ni wazuri na wanapenda kusoma. Hakuna sababu ya kutokufaulu. Kuna sababu ya kutokufaulu? Kwa hiyo hapa tutasoma, lakini pia tutaenjoy maisha. Tutasoma, tutafanyaje? Kwa mfano kama mimi hivi ninavyopenda vibe, kila mwezi nitakuwa nakuja hapa. Na kwa kuwa nimewaona sasa nitakuwa nimepata sehemu ya kwenda kucheza. Nakuja hapa na spika yangu moja, tunaiweka hapa, tunacheza. Tunafanyaje? Kwa hiyo nitakuwa nakuja hapa, msihofu. Lakini nataka msome na muwe na nidhamu nzuri ili walimu wapate nguvu na moyo wa kuendelea kutufundisha. Ili tuweze kusoma vizuri pia hatuhitaji vitu vingi sana na hatuhitaji stress. Kwa hiyo tutakuwa tunakuja hapa kuhakikisha kwamba hamna stress nyinyi, hamna matatizo madogo madogo. Kazi yenu ni kusoma tu, mengine hayawahusu. Kusoma na kufaulu. Sasa nilikuwa nimekuja kwa ajili ya kuwakaribisha.
Rasmi kwenye mkoa wa Manyara. Ndicho kilichonileta. Nimekuja niwakaribishe rasmi kwenye mkoa wa Manyara. Mimi ndiye mkuu wenu wa mkoa kwa sasa hivi. Na bahati nzuri sana nimeiona hii shule tangu tulikuwa tunaanza kuijenga, tangu ikiwa pori kama vile. Sehemu ikiwa pori kama vile. Kija hapa na Mheshimiwa DC ananiambia, mkuu, hapa ndio tutajenga shule hapa pamoja na mama hapa. Kwa hiyo nimepaona pakiwa panaanza mpaka sasa hivi, kwangu mimi nasikia fahari. Lakini nasikia fahari zaidi kuona tumemaliza na watoto mpo hapa. Tunawakaribisha sana. Mkoa wa Manyara ni mkoa mzuri, ni mkoa tulivu. Tumejipanga kuwapatia elimu kama maelekezo ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alivyoyatoa kwetu. Kwa hiyo tunawaomba mkae mtulie na msome. Na hatutosita kumchukulia hatua zozote za kinidhamu yoyote atakayetaka kutumia fursa hii nzuri kwenye kuharibu. Sisi tunataka mtumie fursa hii nzuri na nyinyi pia kwenye kufanya nini? Kwenye kusoma. Fursa nzuri iliyopo hapa ni mazingira mazuri na mazingira wezeshi kwenye elimu yenu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shule ya wasichana Manyara Girls ni shule ya bweni kwa kidato cha kwanza hadi kidato cha sita. Ipo kijiji cha Kiongozi, kata ya Maisaka, halmashauri ya Babati mji. Shule hii ilipangiwa wanafunzi 142 kwa tahasusi za PCM na PCB. Mpaka tarehe ya leo wanafunzi walioripoti ni 118, PCB wakiwa 61, PCM wakiwa 57. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shule hii imefanikiwa pia kupata akaunti ya benki, benki ya NMB yenye namba 407 100 621 69. Lakini pia imefanikiwa kufungua mifumo mbalimbali ya kifedha, lakini pia ya kiutumishi hususan FAS na SISI. Mheshimiwa, kuanzishwa kwa shule hii kumelenga katika kuboresha mazingira rafiki ya ufundishaji, hususan kupunguza vikwazo kwa wanafunzi wa kike, kuongeza fursa ya upatikanaji wa elimu ya sekondari, lakini pia kuhakikisha wanafunzi wote wanaoanza masomo ya sekondari wanamaliza elimu ya sekondari. Matarajio yetu ni kufanya vizuri tukilenga kutoa wahandisi na madaktari wanawake bora wenye ujuzi na maarifa katika ushindaji na utoaji wa huduma sambamba na kutunza miundombinu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watumishi walimu wako 14, wa kike wakiwa 5, wa kiume wapo 9. Tunao watumishi wa muda, walinzi wako wanaume 5, matroni mmoja, wapishi wanawake wako 2, tunaye nesi ambaye ni muuguzi wetu yupo mmoja. Aidha tunaye matroni mmoja.
Sasa jamani, karibuni sana Babati. Babati mnapaonaje jamani? Pazuri eh? Karibuni sana sana. Sisi kwa kweli kama mimi na wenzangu hapa tunamshukuru sana Mungu kuona yale mambo tuliyokuwa tunayaota yatokee sasa hivi yametokea. Hivi mmeonyeshwa picha kidogo hapa palikuwaje kabla shule haijajengwa? Mmeziona? Bado eh? Haya bwana, basi bwana Chacha eh. Kwenye lile grupu la WhatsApp lile fyatua picha. Fyatua picha mbili tatu, yale majani jinsi yalivyokuwa, tumletee mwalimu siku moja darasani aje awaonyeshe. Sawa jamani? Hapa sisi tulikuwa tunapoteana na ulikuwa ukija unamtafuta mwenyekiti wa kijiji akuonyeshe njia iko wapi. Ndio ukweli. Tunamshukuru sana Rais kwa kweli kuleta fedha na kufanya hapa pafanane kama mnavyopaona. Shule si ni nzuri jamani? Mheshimiwa Rais wetu anawapenda mabinti, alileta hela na chini ya usimamizi wa mkuu wa mkoa mnaona anafanana na nyinyi leo alivyovaa. Hapa tumejitahidi chini ya usimamizi wake tumeijenga shule na bado tunaendelea kuimalizia, na Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingine tena za kumalizia. Tunaendelea kuijenga ili tumalizie kazi, tuweke uzio, tufanye na mambo mengine ili watoto mkae kwa ulinzi na msome vizuri. Sawa jamani? Leo ni siku ya bosi wetu.
Tumemsindikiza hapa kuja kuwasalimieni na kutupa maelekezo mengine ya kazi. Sisi tutaendelea kuja. Mimi baada ya kusikia mpo, naongea tu na walimu na afisa elimu kwenye simu, kwa sababu kwa kweli nilifurahi sana. Nilikuwa naona lini itatokea hao watoto waje. Namshukuru sana Mungu kwamba nipo mpaka na nyinyi mmetokea. Ehe. Karibuni sana, jisikieni mko nyumbani, tutaendelea kuja. Kuna siku moja na wenzangu tutakuja hapa tuandae chakula kizuri, tule na nyinyi, tufanye mazoezi kidogo. Ehe. Tutakuja. Ehe, tutakuja. Sawa jamani? Ehe, tutakuja tuendelee kufurahi. Tunawashukuru sana wazazi kwa kuwaleta. Nilikuwepo hapa. Yule wa kwanza niliyempokea siku ile na babake yuko wapi? Aliniambia ametokea Mererani sijui. Yuko wapi? Si ndio? Basi huyu nilimpokea hapa. Nilikuwepo, nilimpokea mwenyewe, tulikuwa hapa tukatembea tembea naye, mlikuwa wengine hamjaja. Basi siku ya kwanza walimu wakaenda kukaa naye kwa watoto wenzie huko, baadaye wakarudi. Kwa hiyo imekuwa safari ya kuwapokeeni. Nikiwaona mmejaa hivi, kwa kweli namshukuru sana Mungu. Kaeni kwa amani, wasikilizeni sana walimu wanawalea kwa niaba ya wazazi.